Katika miaka hivi karibuni, serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa katika miundombinu ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme. Kupitia uwekezaji huu, nchi yetu imepiga hatua kubwa katika kuongeza upatikanaji wa huduma ya umeme, ambapo kwa sasa umefikia asilimia 85.5 kitaifa na asilimia 78.1 katika maeneo ya vijijini kutoka asilimia 2 wakati REA inaanzishwa mwaka 2007. Vile vile vijiji vyote 12,318 Tanzania bara vimefikiwa na umeme, huku vitongoji 40,182 kati ya 64,359 sawa na asilimia 62.4 vimefikiwa na umeme. Mafanikio haya hayaishii kuwa takwimu pekee, bali yanatafsiriwa katika mabadiliko ya moja kwa moja katika maisha ya wananchi. Kwa hiyo umeme si anasa tena, ni kichocheo kikubwa hasa katika karne hii, ni kichocheo kikubwa cha maendeleo ya taifa lolote. Na katika kazi ya kusambaza umeme huu, kwa kweli REA mmefanya kazi kubwa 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 sana. Umeme pia ndio kichocheo kikuu cha kufikia malengo yetu ya dira ya 2050. Yote yale yaliyowekwa katika dira hatutoweza kuyafikia kama tutakuwa hatuna umeme wa uhakika. Nyote ni mashahidi, katika kipindi cha Daktari Samia Suluhu Hassan tangia mwaka 2021 tumeweza kutoka katika uzalishaji wa megawati 1500 hivi na kitu, na sasa tuna zaidi ya megawati 4000 katika uzalishaji. Ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika. Mafanikio haya yanaendana moja kwa moja na maono ya taifa ya kujenga uchumi wa kisasa, jumuishi na shindani unaotegemea nishati ya uhakika kama nguzo kuu ya maendeleo. Hivyo basi, najenga Tanzania ambayo sio tu ina umeme bali inatumia umeme huo kwa tija katika kubadilisha maisha ya wananchi na kuchochea ukuaji wa uchumi. Japokuwa upatikanaji wa umeme umefika asilimia 85.5, kiwango cha uunganishaji bado kipo chini, takriban asilimia 52.1, huku vijijini kukiwa na takriban asilimia 37.1. Hali hii inaonyesha kuwa bado kuna idadi kubwa ya wananchi, shughuli za uzalishaji ambazo pia hazijafikiwa na umeme, na huduma ya umeme hiyo inahitaji wafikie kwa kasi sana, na kasi hiyo itatekelezwa na nyinyi REA. Hivyo mwelekeo wa sasa unapaswa kulenga kuongeza uunganishaji na kuhamasisha matumizi yenye tija ya umeme, hasa katika sekta za kilimo, uvuvi, viwanda vidogo na huduma za kijamii. Hatua hizo zitahakikisha kwamba uwekezaji uliofanywa unazaa matokeo yaliyokusudiwa kwa wananchi. Ninapenda kuwapongeza wakandarasi wazawa kwa mchango wao unaoendelea katika utekelezaji wa miradi nchini. Serikali inaamini kuwa miradi ya maendeleo inapaswa pia kuchangia kukuza uwezo wa makampuni ya ndani na kuleta ajira kwa Watanzania. Kwa hivyo, ninawahimiza kuendelea kuzingatia msingi ya weledi, uadilifu na ubora wa kazi ili kujenga uaminifu na kujiongezea fursa katika miradi ya sasa na ijayo. Na hapa nimefarijika sana kuona kampuni za wazawa zilizo nyingi zimemaliza miradi kabla ya wakati wa mkataba. Hii inaonyesha kwamba wazawa tunaweza. Sambamba na hilo, napenda kusisitiza umuhimu wa kuzingatia maslahi ya wafanyakazi, hususan vijana na wafanyakazi wa muda, yani casual laborers, wanaoajiriwa katika miradi hii. Ni wajibu wa wakandarasi kuhakikisha kuwa kazi wanazozifanya zinathaminiwa kwa kuwalipa stahiki zao kwa wakati na kwa mujibu wa makubaliano ambayo mmeyaingia. Vile vile, ninatoa wito kwa wakandarasi wote kuhakikisha kuwa katika utekelezaji wa miradi hii, mnapofika maeneo husika, wilaya husika, vijiji husika, toeni fursa kwa wale vijana mnaowakuta katika maeneo yale. Serikali haitovumilia vitendo vyovyote vinavyoweza kuhujumu utekelezaji wa miradi ya umma. Rushwa, ukiukaji wa taratibu na matumizi mabaya ya rasilimali za umma havikubaliki kwa namna yoyote ile. Ni wajibu wa kila mdau kuhakikisha kuwa miradi inatekelezwa kwa uwazi, kwa ufanisi na kwa kuzingatia thamani ya fedha. Ni muhimu tukumbuke kuwa rasilimali hizi ni za wananchi, hivyo zinapaswa kutumika kwa uangalifu mkubwa ili kuleta manufaa ya moja kwa moja kwao. Na katika hili linaendana sambamba na ulinzi hata wa vifaa ambavyo vinapelekwa katika maeneo husika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali kupitia kwa Wakala wa Nishati Vijijini imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya umeme vijijini. Hivi ninavyozungumza tuna miradi 13 mikubwa ambayo ndani yake ina kandarasi takribani 150 inayolenga kupeleka umeme kwenye vitongoji 17,000 na kuunga wateja takribani 900,000. Kati ya miradi hiyo 13 leo tutafanya tathmini ya miradi minne ambayo itasemwa baadaye, na katika miradi hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ina kandarasi 52, na tunafurahi kukuambia kwamba kati ya kandarasi 52, kandarasi 32 zimeshakamilika. Aidha, vitongoji 7431 ambavyo vipo kwenye mradi huo, vitongoji 6954 sawa na asilimia 94 vimeshaunganishiwa na huduma ya umeme, hivyo kuwezesha wananchi kupata umeme kwa muda muafaka.
Leo tunazungumzia miradi ya umeme vijijini. Tuna jumla ya miradi mikubwa 13 ambayo inaendelea, lakini tukichagua miradi minne ambayo iko katika hatua nzuri ya ukamilishwaji ambayo ina jumla mikataba 50. Katika mikataba hiyo 50, Mheshimiwa Waziri, mikataba 32 imekamilika kabla ya muda wake wa mkataba. Ni kazi ambayo imefanywa vizuri na wakandarasi. Na Mheshimiwa Waziri, toka tumeanza REA mpaka sasa hivi tumejenga kilomita 80,000 za MV, umeme wa msongo wa kati, na kilomita 84,000 za umeme wa msongo mdogo. Mheshimiwa Waziri, kazi hiyo imefanyika na wakandarasi hawa hawa. Tumeanza nao wakiwa wadogo, wengine wachache sana, na tunamaliza nao wakiwa wengi. Lakini pia wamewezesha kuwa na viwanda vingi ambapo mpaka sasa tuna viwanda takriban 93 ambavyo vina supply material kwa wakandarasi hao. Mheshimiwa Waziri, nitaanza na mradi wa kwanza kati ya ile minne ambayo nimeisema, ambao ni kupeleka umeme katika vitongoji 15 kwa kila jimbo, na tulikuwa na mikataba 25 ambapo kati ya hiyo mikataba 14 imekamilika kabla ya muda wake wa mkataba. Kampuni kutoka Sri Lanka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, tumewapanga kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa mwisho kushinda, sio wa mwisho kushindwa,
Wanafanya vizuri sana.